Na mahakama ya juu nchini Kenya imeongeza utata juu ya hatma ya kufanyika kwa uchaguzi nchini humo baada ya kuamua kumwongeza Ekuru Aukot kwenye kinyang'anyiro kipindi hiki ambapo kinara wa upinzani Raila Odinga akiwa ametangaza kujitoa. Uamuzi huu umekuja kipindi hiki ambapo maandamano ya wafuasi wa upinzani yakiendelea kuitikisa Kenya, huku pia bunge la taifa hilo likipitisha muswada wa sheria ya mabadiliko ya uchaguzi wenye lengo la kuiruhusu tume kumtangaza mgombea mshindi ikiwa mpinzani wake atajitoa. Nurdin Selemani ana maelezo zaidi.
Ni dhahiri kwa sasa uchaguzi wa marudio nchini Kenya upo kwenye hatihati ya kufanyika kutokana tu na kuendelea kukabiliwa na mazonge kadhaa, ikitanguliwa na lile la Odinga kujiondoa kwenye kinyang'anyiro. Lakini hilo likiwa halijapoa, ndipo mahakama inaamua kumwaga tope kwenye maji safi kwa kuamua kumuhusisha mshindi wa tatu wa uchaguzi wa awali kwenye kinyang'anyiro cha Oktoba 26.
Find no legal basis to justify the decision to exclude the petitioner from contesting in the fresh election.
Nimeona hakuna msingi wa kisheria kuhalalisha uamuzi wa kuondolewa kwa mlalamikaji kushiriki uchaguzi mpya. Hitimisho langu ni kwamba mlalamikaji ana sifa za kugombea katika uchaguzi mpya, na hii ni kwa mujibu wa ibara ya 38 kifungu cha 27 na kuendelea cha katiba.
In view of my conclusions laid above, I find that this petition has merit. Consequently, I find that the petitioner is entitled to the relief.
Mlalamikaji kutomshirikisha katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 26 Oktoba ni kukiuka sheria na haki zake, na lazima yafanyike marekebisho katika gazeti la serikali kumtangaza kuwa mshiriki badala ya tangazo la awali ambalo halikumtaja, na hakuna gharama.
Accordingly, I move the following orders of declarations. 1. And declaration B, I hereby issue that petitioner's right under Article 38, 27, and other clauses of Article 3 of the Constitution have been no orders as to costs.
We still believe that there are issues that must be addressed by the IEBC, including those individuals, the bad elements at IEBC, who may have bungled the 8th August election.
Naamini kuwa kuna mambo ambayo IEBC lazima yashughulikie, wakiwemo watu wabaya binafsi wa taasisi hiyo ambao walisababisha kuharibu uchaguzi wa Agosti 8 mwaka huu. Tunaamini kwa dhati kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanatakiwa kuibuliwa na IEBC na tayari yapo wazi.
So we still strongly believe that we have a set of concerns that we will be raising with the IEBC. They are already out there in the open.
Bungeni nako, wabunge wenye uwakilishi mkubwa kutoka chama cha Jubilee walikuwa wanaendelea na mabadiliko ya sheria ya uchaguzi ambayo yalipitishwa.
Vizuri sana. Hivyo nitaleta swali ambalo kamati ililiripoti bungeni, ikiwa ni kuhusiana na mabadiliko ya mswada wa sheria ya uchaguzi namba 39 ya mwaka 2017, na hivyo inahitajia kuidhinisha mabadiliko yake. Kina nani ambao wanasema ndio? Kina nani ambao wanasema hapana? Waliosema ndio wameshinda.
Mita chache kutoka bungeni, wafuasi wa upinzani chini ya mwamvuli wa NASA wakaanza maandamano yao taratibu wakielekea katika viunga vya Uhuru Park. Ghafla polisi wakaingilia kati na kuanza kuwasambaratisha mamia ya waandamanaji wa upinzani walioamua kujitokeza wakidai kufanyika kwa mabadiliko kabla ya uchaguzi wenyewe.
We are here to speak to the world that even after him withdrawing, we still want reforms in the IEBC so that we will not have any other shambolic election in Kenya again.
Tuko hapa kuielezea dunia licha ya kwamba amejitoa, bado tunahitaji mabadiliko ya IEBC. Kwa hiyo hatutakuwa na uchaguzi wowote mwingine wenye machafuko.
And next week we
Juma lijalo tutakuwa hapa kuanzia Jumatatu hadi Jumatatu. Ndiyo, hadi wezi hawa wawili waondoke kwenye ofisi. Uhuru hawezi kujitangaza mwenyewe kuwa rais. Hawezi akatutawala mwenyewe. Sisi ndio wapiga kura na tunasema hapana. Kenya ni yetu sote na sio sehemu ya wachache.
Kenya is for all of us, not for some of us.
Jiji lote la Nairobi likiwa limechafuka na hata shughuli za uzalishaji zimelemazwa kutokana na ghasia zinazoendelea zikishinikiza kufanyika kwa mabadiliko ndani ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC yenye kibarua cha kusimamia uchaguzi uliogubikwa na utata kama utafanyika au la.